Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nyosha mkono wako mmoja juu kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi aliyoifanya ndani ya Diamond na timu yake ya Wasafi. Na nyinyi mjipongeze kwa sababu mmeendelea kuwaunga mkono na muamini ya kwamba mmeshiriki kwenye matibabu. Kwa kitendo cha kuwasapoti Wasafi mmepeleka mtu kwenye kutibiwa. Kwa kitendo cha kuwasapoti Wasafi mmetoa bajaji kwa walemavu. Kwa kitendo cha kuendelea kusapoti Wasafi mmeendelea kufanya maajabu ambayo hayajawahi kufanyika. Tandale oye! Niliomba kuongea mwanzo nikiwa nakwepa kuombwa, na nikajua anayetakiwa kumaliza amalize moja kwa moja, lakini tayari amesema. Sasa akasema mambo matatu. Moja, kaongelea uwanja wa mpira, ama kwa kweli ni moja ya changamoto kubwa, hatuna viwanja vizuri katika mkoa wetu. Lakini la pili kaongelea habari ya shule ya mziki, na hili la shule ya mziki
Naomba lunch.
ni jambo zito sana. Bahati nzuri ndugu yangu wa BASATA yuko hapa. Sisi serikalini tuna chuo chetu kiko Bagamoyo,
Ah, piga kazi kama piga kazi.
kile chuo cha mziki nafikiri,
Don't go without you see me, my friend.
naufundisha mziki, sanaa, lakini chuo hicho hakijawahi kutoa mtu maarufu.
Kiingereza naongea una piga kazi kwa mama.
Wewe si mshikaji wako? Huyu mimi mshikaji wangu.
Yaani wanalipwa mshahara,
Nipige basi picha mara jamani, chinjia nashika baharini kupiga picha.
Mpige picha mwanangu, tanika.
lakini mpaka leo hii ukiwaambia tuonyesheni wasanii wenu mliowatengeneza wanaotamba kwenye nchi, hawapo.
Hapa watu wanaweza mara huyu Nini?
Piga na Mondi.
Kwa bora ya Wasafi,
Ng'ombe simama Monde njoo hapa.
timu ya kina Fela inayotengeneza watu angalau wakapikika na wakaleta matokeo. Na sisi tuwazidi wa kule kuhakikisha kwamba tunapata shule ya mziki tena iliyotengenezwa na wanamziki wenyewe. Na hivi nawapa changamoto tu ndugu zangu wa BASATA, kama kile chuo hakifanyi vizuri, chukueni hata hawa wawe walimu. Nilikuwa naongea na Harmonize jana usiku, yuko na tour yake Marekani, lakini zao la Wasafi. Rayvanny hapa alikuwa na tour yake, Lavalava naye unaona anapanda ndege. Leo hii hata wapiga picha wao nao wanaendesha magari. Sasa tuangalie wanaosoma kule matokeo yake yakoje. Mimi nasema tu kwa hapa changamoto. Shida moja, ukiwa na Mungu unapouoga unakuwa hauna, unasema ukweli unaojua. Kwa hiyo hapa changamoto, walimu wangu wa chuo cha Bagamoyo wana nafasi ya kujiuliza maswali, lakini zaidi kujipanga upya. Sasa kwa mambo haya matatu, mawili yanafanana, yote yanahitaji ardhi. Na uwanja linahitaji ardhi, na la pili la chuo linahitaji ardhi au shule ya muziki. Kwa sababu hii ni wiki ya sherehe yako. Wiki ijayo Jumatatu nenda kakutana na mstahiki meya wa Kinondoni, atakuwa na afisa ardhi wake. Na siku ya Jumatatu saa 9 nipate ripoti ya kwamba kiwanja kimepatikana kwa ajili ya mpira, lakini la pili eneo la shule ya muziki imepatikana. Na sisi tumekaa tumejadiliana sana, mstahiki meya anajua na baadhi ya wakuu wangu wa wilaya, tunakuwa na ile 10%. 4% imetengwa kwa ajili ya vijana, 4% imetengwa kwa ajili ya kina mama, na 2% imetengwa kwa ajili ya walemavu. Sisi tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba angalau kuna 1% inayotengwa kwa ajili ya vijana, mziki pamoja na movie. Tena pesa ya serikali itakuwa haina riba. Ukipewa unatengeneza mziki wako, ukipata malipo yako unarudisha fedha, anapewa na mwingine. Nikisema 1% Sio 1% kwa maana shilingi moja. Kwa mwaka huu tu mkoa wa Dar es Salaam, kwenye pesa ya vijana akina mama, kwenye ile 10% haipungui bilioni 12. Kwa ukitafuta 1% ni mamilioni ya fedha. Ninao uhakika ya kwamba tutasukuma gurudumu. Na mwisho ni ile la mziki ufungwe saa ngapi? Tandale oye! Dar es Salaam oye! Wangapi wanataka muda uongezwe? Hebu nione vizuri tena. Haya, nimeona. Swali langu la pili, wangapi wanataka muda upunguzwe? Unajua, nakumbuka mamangu chuoni tulikuwa tunapenda kwamba ukiona mtu anaongea muda mrefu sana alafu amalizi na amuelewi, mnampigia makofi. Mkimpigia makofi anaona kama ameongea point. Hebu nisikie makofi kidogo. Maana yake mnataka amalize asiendelee kufanya nini? Baada hapo nawashukuru sana. Sheria ilitungwa muda mrefu kidogo. Naomba msikizane. Sheria ilitungwa muda mrefu kidogo. Na sheria ilitungwa wakati huo kulikuwa kuna mzunguko mkubwa wa kibiashara. Na je, nafikiri wazee wangu wanafahamu, baada ya Radio Tanzania Taifa Habari, watu walikuwa wanaenda kulala. Lakini ukienda kwenye miji yote mikubwa mambo hayako hivyo. Usiku sio wa kulala, watu wanazalisha pesa. Maana yake wenye baa nao wanapata nafasi ya kuuza vinywaji, ndio kodi inaongezeka. Na ndio maana sasa hivi bandarini Rais Magufuli ameagiza ni masaa 24 hakuna kulala. Airport nayo inafanya kazi masaa 24. Maana yake nini? Kuna mtu anaweza akatoka bandarini, akatoka airport, anataka kwenda mahala kula mziki kidogo, anakuta pamefungwa. Kwa hiyo tuna changamoto, lakini ndani yake iko sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Sheria ya mazingira inaongelea pia kelele kama sehemu ya uchafuzi wa mazingira. Kwa bahati nzuri mimi pia kama mkuu wenu wa mkoa lazima niwe nazijua jua sheria ili niweze kuwa kiongozi mzuri. Kwa ile kelele, kuna watu wengine wanashindwa kulala. Ndio maana mimi nilipokuja sio kwamba nilikuja na sheria mpya, nimekuja kukazia sheria zilizopo. Sasa hapa idadi ya watu wa kupumzika iko hivi. Mziki unapigwa Masaki, lakini anataka kwenda Masaki kusikiliza mziki anatokea Tandale. Kwa kwake huko asingependa mziki upigwe, lakini akienda Masaki anataka mziki ukute unafanya nini? Unapigwa. Wa Masaki analalamika. Ndio maana tukasema ili tutende haki lazima tuzingatie nini? Sheria. Sasa basi, kwa sababu usiku ni sehemu mojawapo ya kufanya kazi, na mara nyingi watu wengi siku za wikendi ndio wanapata nafasi ya kupumzika, na kwa sababu masharti ya upigaji wa mziki yanategemea pia aina ya ukumbi, ndio maana kuna kipengele kinaongelea habari ya soundproof, kwamba uweke mziki ndani usiweze kubuguzi watu wa nje. Na mimi nikitaka kura zenu, nikiwa mwanasiasa wa kutafuta kura, nyinyi hapa wote mmeshanipa kura, lakini nataka pia nikienda mbele za Mungu nitende nini ili hukumu isije kawa kubwa, hasa kwa watu ambao mazingira yao ni hatari.
Na kelele za mziki zinawatesa wazee waliostaafu, wengine wagonjwa, maeneo mengine yako karibu na hospitali. Japokuwa kule mbinguni nitawakuta kwenye tanuru la moto, mimi nikiwa upande wa pili nikimtukuza nani? Bwana. Ili kikombe hiki kiniepuke, nina mambo mawili yafuatayo. Moja, siku zote za weekend, siku zote za weekend, na ni kuanzia leo, maanake leo si Jumamosi, leo Ijumaa. Kuanzia leo siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kwenye biashara za usiku, maana yake wapiga mziki wakiongozwa na Njenje, wakiwemo wakina Shabaraka Twanga Pepeta, watapiga mpaka saa 8 usiku. Sharti langu katika hilo ni moja, na naongea hapa mambo sasa asikie. Sitaki mpiga mziki mwenye chombo chake atakayekamatwa amepiga saa 5, amepiga saa 6, amepiga saa 7 mpaka saa 8, usimkamate, anatafuta ugali wa watoto wake. Jambo la mwisho, tunazo baa zilizojengwa kwenye makazi ya watu, zimejengwa kwenye makazi ya watu. Naomba inapofika saa 6, kwa kuheshimu jirani zako, punguza mziki, usiwatese watu wasiokunywa au hata wafurahishi na huo wimbo unaopiga. Mimi kuna nyimbo zingine zikipigwa hata kusikiliza najisikia vibaya. Wasanii wote ni wa kwangu. Mimi ni mlezi, lakini nikisimama kama mkuu wa mkoa, wasanii wote wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa wao. Maelekezo yangu ni kwenye baa. Sambamba na hilo, tuhakikishe tunapata vibali. Kama umepata kibali cha kujenga baa, fuata masharti yaliyoko kwenye kibali chako, yako nyuma ya ile karatasi. Ukienda kinyume na hapo, usimlaumu Makonda, usilaumu sheria, wewe ndio umeenda kinyume na sheria. Kwa ndugu zangu wa vikundi vyote, bendi zote, kuanzia leo nendeni mkale raha. Na Dar es Salaam ndio jiji la starehe. Lakini malengo yetu ya baadaye tunataka uwe ni mji wa masaa 24. Kwa hiyo tunaendelea kuencourage watu wajenge kumbi za ndani kama alivyofanya pale Next Door. Wamejenga vizuri, ukumbi unabeba watu wengi zaidi ya 5,000. Tunataka watu wajenge zaidi. Na siku moja wakati niko New York pale Manhattan, nikaingia kwenye Club ya 50 Cent. Wenyeji pale wanajua mimi natoka toka kidogo, sio mshamba sana mkulima mkoa. Nimeingia pale kwenye Club ya 50 Cent, nilifurahia kuona mambo mazuri. Kwa Diamond leo sio mbaya, ukatafuta Club yako ukaijenga ikawa indoor, una wasanii wanakuja wakubwa Tanzania, wanakuja kutembelea Club yako kama tunavyotembelea Club za wengine. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.